Hi guys, how are you doing? Mko aje watu wangu wa Carolblessed channel? Oh. If you are new here, kindly consider subscribing to my channel. Today I'm super happy because hey, manze nimeamka nikapata niko 600 sub. Thank you, thank you, thank you for subscribing to my channel. Thank you. Asanteni sana. Kama una watch this video na uja subscribe, kindly continue doing so. And if you are returning subscriber, manze, asante sana for always watching my video. Asante sana, asante. God awabless sana. And now nina believe that it is possible. Bora tu ujiamini. I know inawezekana. Don't give up in this life. Kitu yenye unapenda kufanya, ile kitu huu unatamani kufanya, ile kitu unajua iko ndani yako, manze, go for it. Don't usikuwe na ile ati sasa watu watasema aje, will I manage it, is it possible? I know it is possible through Christ, through Christ who strengthen us. Inawezekana. Kujiamini, kujiamini and be consistency and focus, focus na usi, sorry for that, na usi concentrate na wale watu wenye wanakwambia it cannot happen. Manze, can you go for it if kuna kitu umetamani kufanya? Me, I like YouTube like nobody business. Napenda tu sana YouTube, napenda YouTube sana. And I started 2020 na sahii ndio niko 600 sub, but at least of late nimekuwa consistency, ninaweka video back to back and I can see that mnapenda mtu mwenye ni consistency, mtu mwenye ako serious, mtu mwenye anajua ni nini anafanya. Na mkiona mtu kama huyo huwa mna like you stand with that person, mnafanya a grow channel yake I grow. Like, don't joke with these people. Thank you for watching my video. I know, I do and I believe it that soon hata tutakuwa tumefika mwezi wa saba, nitakuwa nimefika at 1K sub because I know mta subscribe. Wacha ni hiyo intro na imekuwa refu. So guys, today's topic I just want to talk about those people who discuss their partners. Maybe you are in a relationship, maybe you are in a marriage. Mbona watu huwa unaenda una discuss your partner ile time you are not in a good terms? Guys, is it, yani, are you supposed to go and discuss them with your family or your friends na unasema weaknesses zake? Unafaa kweli? According to me, I think you are not supposed to. Why? Mimi umekuja umeniambia that your partner hao hanipeangi food, hata hakuna kitu huwa anafanya kwa hiyo hao. In fact huwa ninalipa bill, in fact huwa nafanya everything. Do you know hivyo umeniambia mi nimeshika hivyo? Do you know I'm a good learner? So ile time mumesolve ma problems zenu huko, then mumerudiana, usidhani nimesahau. Nitakuwa ninamuona na nitakuuliza kwani alianza kulipa bill, na usinikatie. By the way, don't do. Mbona unikatie na ni wewe ulikuja kuniambia ati alipangi bill? Mbona? So umeenda umeweka watu huko nje mentality mbaya ya mtu wako, unasema vile anakuanga, alafu ile time mmerudiana, unataka bado ati hiyo kitu asikue nayo ama act like akuangi hivyo, na ni wewe ulikuja kutuambia. It is always wise ile kitu unaenda kusema na huko. Do you know most of us huwa tunaenda kusema, including me, I was like that, but nowadays ninajua I'm not supposed to do that. Nĩndĩrathiĩ ngĩũhĩgaga, by the way. Vile niko sahi si vile nilikuwa 2 or 3 years back. I know ni nini ninafaa kusema, ni nini ninafaa kufikisha hapa, ninaweka like boundaries, ninajua hivi siwezi sema, hivi ninaweza sema, na hivi nikisema itanisaidia na nini. Like I know how to shut my mouth nowadays. Ninajua hapa sifai kuongea sana if I'm angry. Mbona nisikae kwa hao? Chumvi nitakutolea. Mbona nisikae kwa hao na maybe ni watch movie if nimekasirikia that person of mine? Mbona nisinyamaze? Like sawa, nimekuja nimekwambia anafanyanga hivi, anafanyanga hivi, wewe umecomment hivi na umeniadvise hivi, Then at that time tuko na wewe juu umeniambia hivi na ninaona tuko pamoja, alafu si tutakuja to resolve that problem with my person, then turudiane. So nitaona wewe ni mbaya juu ulikuwa unaniambia hivi, ulikuwa unaniadvise hivi, na mbona basi nilikuja kukuambia. It is always wise to shut your mouth. Do not discuss your partner with people out there. Usienda kusema ma weaknesses zake unless ikuwa alikushikia kisu, hiyo ndio huwezi nyamaza, si ndio? Kama ni vitu like hizo vitu serious, kama alikushikia kisu, amekuthreaten hivi, amekuthreaten hata with your life, things like that, ndo huwezi enda, huwezi nyamazia, cause unaona hiyo inahusu life yako, hiyo huwezi nyamazia. Lakini hizi vitu petty petty, ati alikuja late, ati sijui ya kufanya nini, sijui ya nini nini nini, unaenda unasema na kakitu kadogo ndo huyo mbio, kakitu kadogo ndo huyo tena umekimbia. Alisema akitoka tu kidogo ndo huyo umechukua simu umeanza kupigia watu unasema sijui ya. Guys, najua si nyinyi mnafanyanga hivyo, si ndio? Nyinyi mfanyangi hivyo. But kama unafanyanga hivyo, manze, it is always wise to shut your mouth sometimes, because ile mentality tunaweka watu huko nje wataisahau. Mimi kwanza kama uliniambia ati anafanyanga, sitaisahau. Si ni wewe uliniambia? Si ni wewe uliniambia? Mkaniambia anafanyanga hivi na hivi, na mbona sasa hutaki ati nikumbukange, ama nikikuuliza aliyetaka kufanya hivi unajam? Anyway, siwezi nikakuuliza because I know uliniambia out of anger. I'm just kidding. But this topic ilikuwa tu about mbona watu wanaendanga kudiscuss wapenzi wao wakati wamekasirika mabaya huko nje, alafu wakirudiana unataka huyo rafiki yako asiwahi kuuliza ama asiwahi taja that thing ama hiyo mentality mtoke na ni wewe ulimweka. Hasira ni mbaya sana. Mapenzi nayo, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio, ni mdudu wasikia. Guys, asante sana kwa kusubscribe to my channel. In fact, I'm not going to edit anything here because nimechukua short video. Ile kitu tu imekuja kwa akili yangu ndo nimeweka. And nowadays, clap for me, at least I'm consistency. And it's because I know you people mnapenda mtu serious, mtakangi jokes. Na mkiona mtu yuko serious na ako consistency na ako azina na focus, huwa mna support na mnamsubscribe pia na channel yake ina grow. I believe that I can reach to 1K sub because of you and because your support. Thank you. Kama unaona hii video imekufurahisha, ninaweza tu advice manzetu, si ku advice, sorry for that. No advice nini? Naweza tu nika request tu, hata ukaweza comment ka kitu hapo, huwa ina motivate mtu na anaona tu hawa watu wenyewe wanafurahishwa na kitu yenye wanafanya na wana appreciate effort yangu. Next time tena nawachukulia ingine na ingine, huwa ina motivate mtu. Thank you guys, thank you for watching my video. Nimechoka kushika simu na mkono, na kama huja subscribe, consider doing that. Bye guys.